Oh yes, bado naendelea kukumbusha kucheza Tatu Mzuka. Kama hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo. Karibu sana kwenye show na sasa hivi anytime ya mastori ya town. Mimi naitwa Suzy K, sorry baby. Kama unakumbuka kwamba tangu Aslay atoke kwenye kundi la Yamoto Band, amekuwa akisimamiwa na Chambuso, na Chambuso baada tu kuanza kumsimamia Aslay, tunaona amefanya miziki mizuri, miziki imeweza kupokelewa vizuri sana. Swali ni kwamba
Yes, kwenye ENEWZ EastAfricaTV utafahamu kwamba Said Fella ana mchango mkubwa sana kwenye maisha ya Aslay na Chambuso mwenyewe pia kama meneja wa wasanii tofauti wa Bongo Flava. Na baada ya kuondoka Yamoto Band, Aslay amekuwa chini of course ya Chambuso. Je, Said Fella akitaka kurudi na kufanya kazi na huyu msanii Aslay pamoja na Chambuso pia, hilo jambo linawezekana? Leo Chambuso anazungumza kwenye ENEWZ.
Au sio? Mtu ambaye namuheshimu Fela, Tale, watu ambao nawaheshimu leo, kesho mpaka kesho kutwa, kwa sababu watu ambao wamenitengeneza Chambuso, unajua ukichukua nyimbo hii ukipeleka pale na pale ukifanya hivi ngoma inashika. Ndio maana unaona mimi kutoka kufanya kazi na Aslay sijateteleka, sababu nilikuwa najua njia zote yani. Sababu nimefanya nao kazi kitambo. Kwa hiyo watu ambao nawaheshimu, na mpaka kesho mimi naongea na Tale, naongea na Fela. Tale ananipigia simu sehemu ambazo mimi sometimes nakosea, ananiambia wewe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Tale yuko Marekani, lakini mpaka kesho mimi naongea naye. Juzi nimetoka kuongea naye Tale. Unajua mimi mpaka kesho mkubwa naye naenda, sababu mkubwa naye mimi ni muasisi pia. Umeona?
Mara mwisho kanyaga lini?
Wewe unajua.
Mara mwisho kanyaga lini? Kitambo na
Wiki iliyoisha mimi nimeenda kuna mgeni wetu alitoka Ufaransa, anaitwa Lasco. Nimeenda pale mkubwa naye.
ajili ya huyo mgeni, sio?
Kwa ajili ya sometimes naenda pale kuna studio mimi inanihusu pia. Mimi mkubwa naye kwangu mkubwa. Sio kama labda nimetoka ndo sihusiki na husika. Au sio? Kwa hiyo naendaga kituoni naangalia vijana nini, lakini nimetoka sababu ya kufanya harakati zangu nyingine. Umeona harakati nyingine zinaendelea, lakini mkubwa bado namheshimu, tunaheshimiana. Akinipigia simu Chambuso kuna hili naenda, Chambuso fanya kazi hii nitafanya, kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu leo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, kwa sababu ukiangalia Chambuso katoka kwa mkubwa. Mkubwa ndo kanitengeneza. Mkubwa ndo akasema da, huja wewe jamaa unaweza kuwa manager, unajua unaweza kufanya kitu fulani. Mkubwa akajiweka pembeni, akanipandisha mabomu, ingia mjini. Kaingia mjini na kweli nikaweza. Ndio maana unaona hata leo sishindwi kwenda na Aslay, sababu tayari nishatoka kwenye misingi ya watu ambao walikaa kwenye umeneja huu tangu mziki unaanza.
Lako la mwisho ni lipi? Na wameonekana baadhi ya wasanii wengine wanapata shida kama Enoch Bella, labda unashafikiria chochote unaweza kumsaidia.
Mkubwa, mimi nilikuwa sina uwezo wa kufanya kazi na wasanii wawili kusema kweli, kwa sababu ni mara ya kwanza kufanya kazi mimi mwenyewe. Nikasema nikisema nachukua wasanii wawili watatu nitaongopa. Acha nifanye kazi na huyu mmoja niangalie kweli naweza, sababu miaka yote niko mkubwa naye nafanya kazi chini ya mtu. Naona ngoma zake zinaenda vizuri. Ujue kila mtu ana ngoma yake ile cha juzi.
Wimbo wake unaitwaje?
Kusema kweli sijui.
Bwana eh.
Sasa sijui, lakini najua Sauda imefanya vizuri sana tena. Mimi mwenyewe mpenzi wa ile nyimbo, nikikaa home nasikiliza kwenye simu yangu ninayo.
Wimbo mpya unaitwaje?
Maswali yake huyo. Sijui mkubwa, kwa nini nikuogope?
Umesema inafanya vizuri lakini.
Ndo kaachia jana, sidhani kama inafanya vizuri kwa sababu itafanya vizuri sababu si ana management yake mwanangu.
Subara kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?